Wa roho ukaweka katika ulimwengu wa giza.
Ndio.
Maanake hata katika maisha yako tunakuona unafanya vitu vya ajabu, vitu ambavyo vinashangaza watu. Ndio maana tukikuona jua huyu yuko gizani.
Luka 8:26.
Mpaka 39.
Biblia inasema wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi
Ndio. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inaelekea Galilaya.
inaelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana mtu mmoja
Aliposhuka Bwana akakutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
wa mji ule mwenye pepo, Hakuvaa nguo siku nyingi.
Sikiliza sifa ya kwanza. Hakufanya nini?
Hakuvaa nguo siku nyingi,
Hakuvaa nguo siku nyingi. Huyo mtu, ngoja, huyo mtu alikuwa na pepo mchafu.
Wala hakukaa nyumbani.
Huwezi ukaniambia unavaa nguo unaonesha viungo vyako ukasema wewe uko katika nuru. Haleluya.
Amen.
Tunatambua kabisa huyu mtu yuko katika ulimwengu mwingine, anahitaji msaada wa haraka. Ni rahisi kumgundua mtu unavaa nguo za ajabu, inahitaji ukombolewe kutoka gizani. Ndio maana nakutangazia habari hizi ili utambue giza likoje na nuru ikoje. Endelea.
Wala hakukaa nyumbani, ila makaburini.
Hakukaa nyumbani Ila makaburini.
Alipomwona Yesu,
Ngoja kwanza. Huyo mtu hataki kukaa na watu nyumbani. Huyo mtu hawezi kuishi na watu. Utakuta mtu ni mkorofi, mtu asiyeelewana na watu, anagombana na watu bila sababu. Yeye kwake ugomvi ni kama dawa. Asipobishana na mtu, asipopeleka umbea kwa ajili ya watu kugombana, kwake hiyo sio siku. Siku imeharibika. Yeye ugomvi na watu ni sehemu yake. Manake amani na watu hapana. Manake iko sehemu ya giza ambayo anapenda kuwepo. Huyu mtu mwenye pepo ameingiwa na pepo, hataki kukaa nyumbani, anataka kukimbilia makaburini. Endelea.
Alipomwona Yesu alipiga kelele.
Sasa anakutana na nuru. Ndio.
Akaanguka mbele yake.
Akaanguka mbele yake.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu, Nakusihi usinitese.
nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke
Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule,
mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi,
maana amepagawa naye mara nyingi,
hata alilindwa kifungoni na kufungwa mnyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Yesu akamuuliza, Jina lako nani?
Akasema, jina langu ni Jeshi,
Akasema, jina langu ni Jeshi,
kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Pepo wengi wamekaa ndani ya huyu mtu.
Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Amwaminie yeye hatakuwa katika giza tena.
Ndio.
Unapomwamini Kristo hautokaa katika giza tena.
Ndio.
Hautokaa katika vifungo vya kichawi tena.
Ndio.
Hakuna mchawi atakayeweza kumiliki nyumba yako.
Ndio.
Hakuna